Kwa majina anaitwa ASP Ndimbwelu MWALUKASA, ni mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Igunga, lakini kwa sasa pia nimekaimu ofisi ya ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Igunga. Sisi kama jeshi la polisi wilaya ya Igunga tunategemea kufungua mashindano ya Polisi Jamii Cup ambayo itafunguliwa leo katika viwanja vya polisi. Kwa nini tunafanya hivi? Sisi kama jeshi la polisi kwenye kamisheni ya polisi jamii, program chache ambazo tunazifanya nitazielezea kwa ufupi. Program ya kwanza ni program ya polisi kata. Jeshi la polisi limeandaa mpango wa polisi kata katika kila kata. Kila kata anakuwepo askari wa rank and file au mkaguzi ambaye yeye ana majukumu ya kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo amekasimiwa linakuwa salama, na anaandaa vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini pia anawashirikisha wananchi katika kuhakikisha wanakuwa huru kutoa taarifa za uhalifu au zinazohusu matukio ya uhalifu. Lakini programu nyingine, tuna programu ya dawati la jinsia na watoto. Programu hii ya dawati la jinsia na watoto tunahakikisha kwamba watu wote wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wanaweza kufika katika vituo vyetu vya jeshi la polisi na kutoa taarifa zao kwamba ni nini amefanyiwa na nani amefanya. Lakini tunawakumbusha watoto namna ya kujikinga na vitendo vya ukatili, lakini tunafanya hivyo kwa wazazi pia. Lakini pia tuna program ya michezo kwa watoto. Hii program ya michezo kwa watoto ndio iliyotupelekea mpaka kuanzisha Polisi Jamii Cup. Nini tunafanya wakati wa michezo? Tunakuwa na nafasi ya kutoa elimu. Kwa mfano kama leo katika ufunguzi tunategemea kuwa na bodaboda na bajaji, ndio timu ambazo zitafanya ufunguzi leo. Tukienda kwenye mikutano, tukienda makanisani, kuna wakati hawa bodaboda hatuwezi kuwapata, hawa madereva wa bajaji hatuwezi kuwapata. Sasa tunawapata wapi? Ndio tunakutana nao katika michezo, tunawapa elimu ya kuzuia uhalifu, lakini na wao kujikinga na uhalifu. Lakini pia tunawapa elimu madhara ya madawa ya kulevya, kwa sababu unakuta watu wanavyoingia, vijana wanavyoingia kwenye madawa ya kulevya ndio yanayowapelekea mara nyingi kuingia kwenye vitendo vya uhalifu. Lakini pia tukumbuke kwamba michezo ni furaha, lakini pia michezo ni afya. Ndio maana sisi kama jeshi la polisi tunawasisitiza vijana waingie kwenye michezo ili waweze kujizuia wasifanye uhalifu. Tutatoa elimu kwa wananchi wote, kwa sababu kwenye viwanja vyetu vya polisi, viwanja ambavyo tutavitumia kwa ajili ya Polisi Jamii Cup ni viwanja ambavyo vinamruhusu kila mwananchi aweze kuhudhuria, na elimu hiyo itakuwa haiwahusu bodaboda na bajaji tu, itakuwa inawahusu wananchi wote. Kwa hiyo wananchi wote wategemee kupata elimu, wategemee kupata maarifa ya namna gani tunafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba Igunga yetu inakuwa salama na Tabora na Tanzania kwa ujumla. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba kila mwananchi anatakiwa awe tayari kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba anatoa taarifa za uhalifu au anatoa taarifa za viashiria vyovyote ambavyo anaona vinaweza vikapelekea uhalifu. Katika mashindano haya tumechukua timu kutoka katika kata mbalimbali za wilaya ya Igunga. Tunategemea kuwa na timu 8 na fainali ya Polisi Jamii Cup itakuwa tarehe 1 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi ili waweze kuhudhuria kwa wingi. Tumeandaa zawadi nyingi, tumeandaa mipira, tumeandaa jezi. Hivi vitakuwa ni kama motisha kuendelea kuwa motivate vijana waweze kupenda michezo, lakini tunaamini kikubwa elimu itawafikia.